Waswahili husema mchuzi wa mbweha hunywewa ukiwa wa moto. Mbweha ni mnyama ambaye katika tafsiri ya kawaida anaonekana ni mnyama mwenye mafuta mengi sana. Sasa mchuzi wake ukiuacha upoe utaganda, matokeo yake huwezi kunywa. Lakini mbweha kama mnyama ni lugha ya picha, ikimaanisha kabisa kwamba unapokuwa na matatizo yoyote yale au unapokuwa na changamoto zote zile, kamwe usikubali kuweza kukaa nazo kwa muda mrefu. Karibu sana kwenye Kahawa tuzungumze kwa pamoja. Na leo nimetamani kuzungumzia dhana ya muda. Muda ni mali na muda unatakiwa kuthaminiwa sana. Chochote kile ambacho unakifanya, kifanye ndani ya muda wake. Ukihofia kukifanya ndani ya muda wake ukakiacha kikaondoka, kuna uwezekano mkubwa usije ukifanya tena. Mathalani, umetamani kuandika kitabu leo hii, anza kuandika kitabu, kwa sababu inawezekana fikra za uandishi wa kitabu zikapotea kesho. Umetaka kufanya biashara leo hii, unasubiri nini? Kuna uwezekano biashara isifanyike tena kwa sababu muda utakuwa umepita. Muda una tabia ya kuja kwa wakati husika. Inabidi muda ukifika fanya, kwa sababu ukihama unahama na kitu kingine. Ukisubiri muda upite ndio uanze kuwaza jinsi ya kufanya, tayari utakuwa umepitwa. Matokeo yake utakachokifanya kwa wakati huo hakitohusiana na muda uliotakiwa kuwa nao. Hivyo itabidi ubadilishe fikra au mtazamo wa kufanya kulingana na muda utakaokuwa nao. Na moja ya kitu ambacho kimetufelisha katika maisha kwa muda mrefu sana ni jinsi ambavyo tumekuwa tukichukulia muda pasipo kuuthamini na kuona tu kwamba muda unapita. Na mara nyingine muda unapita bila hata kujua kama umepita, kwa sababu hatujui jinsi ya kuweza kuendelea nao, jinsi ya kuweza kuutumia na jinsi ya kuihifadhi. Muda kama mali inamaanisha kwamba unapofanya kitu kizuri ndani ya muda wake, una uhakika mkubwa wa kuchuma mafanikio yanayotokana na kitu ambacho umekifanya, kwa sababu itakupa uhuru na nafasi ya kufanya vitu vingine kwa siku za baadaye kadiri muda unavyobadilika. Lakini ukishindwa kufanya ndani ya muda husika, unatengeneza mazingira ya kushindwa kufanya vizuri kwa siku za baadaye. Karibu sana kwenye Kahawa, ili tukiwa tunakunywa pamoja tunajadili mambo mengi. Muda ndio huu, unasubiri nini? Fanya kitu chochote ambacho unahitaji kufanya bila kujali changamoto unazokutana nazo, kwa sababu muda unakutaka ufanye leo, usubiri kesho, itakuathiri zaidi. Karibu tunywe kahawa kwa pamoja na ili tuweze kujifunza matumizi mazuri ya muda. Karibu sana kwenye Kahawa.